Tambulisha mchana wa saa 7 punde tu baada ya kumtambulisha, yani ikishafika saa 7:01, yani baada tu ya kumweka hadharani, watu wote hasa wanaume nywele zao zitanyonyoka na kubaki vipara.
Yaani saa saba na dakika hizo. Du. Kwamba
Mbona wanaume? Mbona wanaume?
Ni mali ya hatari kweli kweli. Ni mchezaji wa daraja la juu kweli kweli. Ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana. Ujio wake anakwenda kushtua. Kuna nerve system huku ambayo ndo inahusika kwenye kuotesha nywele. Sasa hiyo nerve system ndio ambayo itashtuka. Ikishashtuka itaunguza nywele na watu kubaki vipara. Leo saa 7 kamili mchana watu wataota vipara kwenye vichwa vyao, hasa wanamume. Nyinyi fanyeni utafiti. Saa 7 kamili mchana watu watapata vipara.
ukistuka tu umekwenda na maji.
Lakini iko njia ya kuzuia.
Nilikuwa nakuja
Yes. Wakati tunamtambulisha, yani ikishafika saa 6 na dakika 59, chukua barafu weka hapa katikati ya utosi, alafu ndio angalia usajili wetu. Ukifanya hivyo utabaki salama. Chungulia Simba hapo, huku umeweka barafu, barafu kabisa, barafu hapo utakuwa umesalimika. Lakini ukichungulia kichwa kichwa ama ukaangalia kichwa kichwa kwenye Simba hapo, unanyonyoka nywele zote, unabaki kipara.
Na baada ya huyu kuna wengine pia ambao watakuja na sifa za tofauti.
Yuko. Kuna mashine kama tatu hivi
Maana kwa Dar es Salaam nyinyi ndio mmetambulisha wazao wachache kuliko timu ambazo zipo hapa Dar es Salaam. Nadhani mpaka sasa hivi nyinyi ndio mmetambulisha wachezaji wachache watatu, kuna ambao washatambulisha watano, kuna ambao washatambulisha nane.
Sisi tulisema wazi usajili wetu msimu huu hautakuwa wa wachezaji wengi, kwa sababu of course tuna timu nzuri, timu bora. Kwa hiyo tunafanya maboresho tena kwangu. Tunafanya maboresho tu kidogo hapo kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye timu yetu, na baada hapo tuende tukapambane kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo hatutakuwa na usajili mkubwa sana kwa maana ya watu wengi, hapana. Ni sehemu chache tu bana. Weka hapo Nathaniel Chilambo kwa ajili asaidiane na Duchu na Kapombe. Okay, weka hapo Kelvin Nashon amsaidie Kagoma, umeona, sogea hapo juu kidogo, chukua Bakari Msimu asaidiane na mafundi wenzie pale mbele. Leta. Kwa hiyo ni wachezaji wachache mno ambao wanakuja kufit in kwenye maeneo.
Tulisema hiyo siku wakifika hakuna kulala.
Ya, kuna kulala, lakini sasa kuna mkesha. Lakini mtu anaweza akawa amechoka, umeona. Lazima uchukue chumba ukifika Karatu kwa ajili ya kuweka mizigo yako. Hatutaki uje disco na begi mgongoni. Sijui umeelewa, unakuwa unatubana, tunashindwa kucheza. Tunacheza tumegusa begi lako. Au wewe mwenyewe unacheza huku unaangalia angalia hawajagusa begi langu.
Salama.
Sasa hatutaki shida namna hiyo. Pamoja na kwamba hatutalala Karatu, lakini kila mtu lazima achukue chumba aweke mizigo yake pale. Anakuja yeye na fedha zake tu, tunakuja kutumia na kuitafuta asubuhi siku hiyo.
Ukimaliza unaoga.
Kwa hiyo ukimaliza hapo unarudi chumbani kwako, unakwenda unaoga, unavaa nguo za kitalii.
Ngorongoro.
Ngorongoro, tunakwenda zetu Shimoni, tunakwenda kufanya utalii pale.
Watu waiona, sio wakasema tunapiga tu maneno.
Sio akasema ni maneno. Na Raino mjanja akachange book 55. Fanya biashara wana akili. Asije kwambia mtu bana yule ana hela lakini hana akili. Hela iendagi kwa mtu mjinga. Sababu zingekuwa 10,000 zingekuwa 60. Shilingi ngapi hizi mama?
600,000.
600,000. Okay.
Ndio.
Hapa manake King Faida na ngoma zake. Utakuwa umekosa kitu cha maana sana. Sababu kikawaida kawaida wewe huwezi kwenda Ngorongoro. Moyo huo huna. Sasa sisi tunakupeleka Ngorongoro kwa shilingi 60,000, wewe uone maajabu.
Huwa ni ghali sana.
Sio ghali. Sio ghali, lakini sa muda, commitment, ufunge safari hapa mpaka Karatu, Karatu, Ngorongoro, Ngorongoro. Umeona, ukisema ukodi gari ya kitalii lazima utapasuka kidogo. Kiingilio ni bei rahisi sana. Ya kiingilio cha Ngorongoro ni shilingi 11,800. Kuingiza gari Ngorongoro fee yake ni shilingi 11,800 ile ile kwa Mtanzania, lakini kwa wewe Mburundi una bei yako ya mkasi. Sijui umeelewa? Sasa huo muda wewe unaupata wapi? Unakimbizana huku Kuhojihoji wakina Kisugu, huwezi kupata muda wa kwenda
Kuhoji inaruhusiwa Ngorongoro? Maana
Unafanya kule, unafanya mahojiano vizuri tu na internet ipo, mtafanya kazi yenu vizuri kabisa, msiwe na wasiwasi. Hamtoenda, lakini mtafanya kazi yenu vizuri.
Na wapi Au tunaweza kufanya mahojiano na chochote?
Mnafanya mahojiano na wanyamapori.
Okay.
Unaweza kumuhoji tembo. Tembo unazungumzaje? Unazungumzaje uzinduzi wa wiki ya Simba? Tembo anazungumza pale.
Hiyo siku kila kitu kitaongea.
Unamhoji fisi, unamhoji faru mweupe. Kuna faru mweupe kama Rushain anapatikana Ngorongoro. Yani ni mambo makubwa yanapatikana. Meneja nisikuchoshe bana.
Sawa,
Nashukuru sana bana Rhino Perfumes kwa msaada wenu huu. Unaweza ukautazama kwa jicho dogo, lakini sisi Simba Sports Club tunautazama mchango huu kwa jicho kubwa kweli kweli. Watu 10 hawa ambao umetusaidia kutusafirishia kwenda Ngorongoro ni msaada mkubwa mkubwa kweli kweli. Tulitamani Simba kuifanya safari hii kwa bure, lakini kutokana na gharama, lakini vile vile udhibiti, maana tungeka bure ingekuwa kitimtim hapa. Kwa hiyo tukalazimika kuweka kiingilio ili kuweka udhibiti wa jambo na jambo liende kwa hadhi yake. Ngorongoro ni hifadhi yenye hadhi kubwa, kwa hiyo uratibu wa jambo lake lazima liwe la kihadhi hadhi. Kwa hiyo kwa watu 10 hawa ambao umetusaidia kuwasafirisha, kusema kweli umefanya jambo kubwa, jambo la busara, jambo la kuigwa na jambo la kukumbukwa kweli kweli. Na mimi nifikishie salamu kwa mkurugenzi mwenyewe Mr. Rhino ya kwamba aendelee kutoa nauli nyingine. Hii ya watu 10 tumepokea, lakini tunahitaji nyingine tena. Kuna watu wetu ambao tunatamani kuwa nao Ngorongoro, lakini mipango yao ni ya pecha lolo. Tunawapambania sisi kama klabu kuhakikisha kwamba watu hawa na wenyewe wanakwenda Ngorongoro, wanatimiza azma yao ya kwenda Ngorongoro. Kwa hiyo asante sana meneja, Mungu abariki na awafungulie milango ya riziki, mambo yawe bulbul.
Kwa la mwisho.
Kabisa. Amina. Sisi kama Rhino Perfume ambao tunauza hizi perfume kutoka mataifa mbalimbali, kwa kweli tumepokea hizo shukrani na nitazungumza na mkurugenzi kuangalia.
Ndio.
Ndio maana tunawaasa mashabiki wa Simba kujitokeza kununua perfume kutoka kwetu, perfume nzuri, ili tuzi.
Ndio.